Katavi, hisi hifadhi yetu, basi tuitunze, tusiue wanyama, tusichome moto, tushirikiane kuitunza hifadhi yetu. Miaka 50 ya Katavi.
Nichukue nafasi hii kutoa historia fupi. Hifadhi yetu kama mnavyotambua ilianzishwa miaka ya 1974 na leo kwa mwaka huu 2024 tunafanya maadhimisho ya miaka 50 ya hifadhi yetu ya taifa ya Katavi. Hii ni hifadhi, ni moja ya hifadhi ni kubwa. Kwa hifadhi za taifa Tanzania tulizonazo tuna hifadhi 21. Na hifadhi yetu ni hifadhi kwa ukubwa, ni hifadhi ya 5 kwa ukubwa. Kwa umaarufu inaweza ikawa ni hifadhi ya kwanza. Ina vitu vizuri sana. Kwa hiyo katika kuadhimisha hii miaka 50 ya hifadhi yetu, tunapaswa tuongeze nguvu katika kuitunza hifadhi yetu. Tuongeze nguvu, na kauli mbiu yetu katika siku ya leo ina mambo matatu. Ina mambo ya uhifadhi, utalii na jamii. Hivi vitu vitatu ndio vitatuongoza kwa miaka 50 ijayo kufikia malengo yetu ya uhifadhi.
Vile vile tumeshuhudia kukua kwa mapato yanayotokana na utalii, kuongezeka kwa idadi ya watalii na wageni kwa asilimia 61 kwa mwaka 23/24 ukilinganisha na mwaka 2021. Kwa hiyo idadi ya watalii, idadi ya mapato yameendelea kuongezeka. Ni mategemeo yetu yataendelea kuongezeka, na hii itawezekana tu tukiendelea kuboresha miundombinu, tukiendelea kushirikiana taasisi mbalimbali za serikali, jamii inayozunguka hifadhi na wadau mbalimbali wa uhifadhi. Hayo yanawezekana.
Tukishirikiana kwa pamoja, tukawa na joint programs zitasaidia kuwafanya wananchi hao ambao wanatamani wanufaike na rasilimali hizi kwa mujibu wa sheria wasiwe na manunguniko aidha kwa TANAPA ama kwa TAWA ama kwa halmashauri. Nafikiri tunaelewana. Tukidumisha hayo, tutamfanya Mheshimiwa Rais aiongoze nchi hii kwa utulivu na amani na hatimaye tusonge mbele katika maendeleo. Na wananchi wenyewe, ninyi ni wadau wakubwa ambao mmewekeza katika kuhakikisha kwamba hifadhi zetu hasa hii ya Katavi National Park inaendelea kuwepo toka ilipoanzishwa mwaka 1974. Na niwatakie maadhimisho mema ya miaka 50 ya tangu kuanzishwa kwa hifadhi ya taifa ya Katavi, Katavi National Park. Katavi National Park oye! Sitalike oye!